Na mtazamaji wa nPoint, habari ya wakati huu, bado niko hapa hapa Arusha na moja kati ya sehemu ambayo nimetembelea ni hapa Snake Park. Sasa hivi nataka nikupe exclusiveness ya one of the very deadly reptile. Huyu tunamuongelea chatu sasa, ambaye yuko nyuma yangu aise. Unaambiwa kwanza hawa wanapatikana Tanzania yani katika cases ndogo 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 ndogo, lakini madhara yao ni makubwa sana. Ninaye mtaalamu hapa atatuelezea yote ambayo tunatakiwa tufahamu kuhusiana na hawa chatu sasa reptile. Mzima?
Mzima kabisa.
Uogopi nyoka wewe saizi?
Sawa sawa, mimi siogopi nyoka kabisa, na nyoka ni kiumbe ambaye nampendelea sana yani.
Rafiki yako.
Ana shida kabisa yani.
Haya, sawa. Sasa mi naomba sasa umwelezee mtazamaji kwamba huyu kiumbe wako hapa ni nani, sifa zake ni zipi?
Ya huyu jamaa ambaye tunamuongelea kwa leo anaitwa Southern Africa Python ambaye tunaye hapa hivi. Kwa nini akaitwa Southern Africa Python? Ni kwamba anapatikana sana kusini mwa Afrika. Na haimaanishi kwa tu kusini mwa Afrika ndo anapatikana. Pia maeneo mengine anapatikana sana. Na huyu hapa jamani, ana uwezo wa kummeza hata binadamu. Inategemea na size yake jinsi alivyo mkubwa. Pia wakati akiwa mdogo anakula small mammal, anakula rasi, anakula nini, inategemea na size yake. Ila aweze kummeza binadamu inategemea na size yake jinsi alivyo mkubwa. Maana yake akishakuwa nani adult, ana uwezo wa kummeza binadamu. Na anawezaje kummeza binadamu jamani? Huyu hapa hivi ana adaptation. Joo yake ya chini na ya juu havijaungana. Tofauti na sisi ambao joo zetu za juu na ya chini imeungana. Kwa hiyo wakati yake yeye anameza, zile zinakuwa zinafunguka. Kwa hiyo zina allow, zinamruhusu yule mnyama anaweza kummeza. Yeah. Pia jamani ukimwangalia huyu chatu huyu hapa hivi. Ukimwangalia ana meno. Yeah, na meno yake yamekuwa yamelala upande wa ndani. Yeah, au yamekuwa curved inside. Yeah. Pia huyu hapa jamani akishameza ana acid. Ile acid ndio inamsaidia nini? Kudigest kile chakula alichokula. Na ending product yake ni acid, kwa hiyo nani kinyesi chake kinakuwa ni cheupe. Yeah, kwa sababu ya nani yeye ana acid. Ending product yake ni acid. Yeah. Na ukiangalia jamani, kwa nini anaweza kumeza? Ukiangalia nani mbavu zake hazijaungana kama za kwetu, zimeachana. Kwa hiyo kama ziko hivi wakati anameza zinafunguka. Pia mwili wake unavutika, skin yake inavutika. Kwa hiyo ndio inamsaidia kumeza. Na pia ukiangalia reptile wengi sana kama hawa snakes, adaptation yao pia nani moyo wao pia una move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo pia ni adaptation ambayo inamsaidia kummeza mnyama. Pia akiwa amemmeza labda tuseme labda mbuzi alafu labda ana pembe. Wakati yeye anafanya rolling, maana yake anamzunguka zunguka, anamvunja vunja miguu, anamnyoosha na zile pembe, anamvunja kichwa, anakinyooshea kwenye zile pembe, anazinyooshea kwenye shingo. Mwisho wa siku akishameza, anameza, ile asidi ikishaanza kudigest, anatema mifupa. Na reptile yote jamani wana slow metabolism rate. Maana yake mmeng'enyo wake unafanyika taratibu. Kwa hiyo baada ya miezi hata unaweza ukashangaa akila chakula cha kutosha na maliza hata mwezi mmoja bila kula. Na labda amemaliza wiki 2. Alafu mmeng'enyo wa kile chakula kishatoka, labda nyama nyama kishatoka, imebakia mifupa, unakuta anatema. Yeah. Na jamani unaambiwa ukitaka kumuua chatu mvizie wakati ashakula, labda ashameza mbuzi ashashiba, maana ndo hawezi kukimbia. Lakini akiwa yuko tu hajala chochote, yani yuko tu kawaida, yeye anakimbia kuliko hata binadamu.
Spidi yake kukimbia ipoje ipoje?
Yeah, unaambiwa nani chatu ndio nyoka ambaye yani na yeye kwenye spidi na yeye yuko vizuri jamani, anakimbia, huwezi kumkimbia. Alafu pia yeye kwenye hunting yake yeye unaweza ukawa unatembea mbele ukakutana naye amekusimamishia kichwa hivi, ukirudi nyuma mwisho wa siku anakushika na mkia. Yeah.
Ndio unakuta ile amekuzungurusha afu anataka kumeza.
Yeah, anakuua. Anakufanyia kitu ambacho kinaitwa asphyxiation. Maana yake anakunyonga. Mwisho wa siku ndo anakumeza. Alafu anakuvunja vunja yani. Yeah.
Sasa hawa aina ya chatu sasa ni maeneo gani hasa unaweza ukakutana nao, yani maeneo hatarishi kukutana na chatu?
Yeah, chatu mwenyewe ameadapt kwenye mazingira yake. Pia chatu jamani wanapatikana sana ukienda kwenye wildlife. Kama national park wanapatikana sana. Yeah, kama kwa huku kwetu Afrika ni chatu wanapatikana sana yani. Ukienda Sudani wanapatikana, Tanzania wanapatikana sana, ukienda hata Kenya wanapatikana. Yeah. Wana nani habitat yao ni kubwa sana yani. Hawakai tu sehemu moja, wanapatikana sehemu nyingi sana. Yeah.
Pia kitu ambacho kinasababisha labda chatu sasa hivi labda hawaonekani sana ni kwa sababu ya hizi industry, viwanda vinajengwa sana. Kwa hiyo unakuta sehemu nyingi sana watu washahamia, kwa hiyo nao wanaendelea kupotea taratibu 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 yani. Ndio maana naona sio haraka sasa hivi kukutana na chatu, lakini ukienda kwenye mazingira yao kama national park unawapata sana chatu. Yeah.
Kwenye historia tu, chatu mrefu kuwahi kutokea alikuwa na ukubwa gani?
Yeah, chatu anaweza, inategemea. Kuna chatu ambaye anaweza kaenda hadi mita 5, mwingine anaenda hadi mita 6. Kuna kesi inayotokea anaenda hadi mita 7. Yeah. Kwa hiyo chatu yani inategemea na yeye jinsi alivyo Na alivyokuwa pia.
na alivyokuwa. Sawa, kuna cases nyingi sana za chatu. Nadhani hapo kuna picha ulikuwa umenionyesha kwamba nimeona kama mtu anatolewa kwenye tumbo la chatu. Hiyo kitu imekuwaje kwaje? Hebu tuelezee kidogo.
Yeah, hii ni kesi ambayo ilitokea nani Sudani ikarekodiwa. Kuna mlinzi alikuwa analinda usiku. Wakati analinda, chatu akaja pale hivi akamuua. Alivyomuua, mwisho wa siku akammeza. Alivyomeza, kumbe pale kwenye lindo lake kuna fensi ya umeme. Yeah, kwa hiyo wakati anatoka akapigwa shoti. Alivyopigwa shoti akageuka kung'ata zile nyaya. Alivyong'ata zile nyaya ndo akapiga shoti akafa kabisa. Alivyokufa sawa, alivyokuja wakambeba, tayari alikuwa ashammeza yule mlinzi. Mwisho wa siku alivyoenda kumchana ndo wakamtoa yule mlinzi, tayari alikuwa ashakufa yani. Kwa hiyo chatu yani kumeza ni kitu cha kawaida, lakini pia inategemea na saizi yake pia. Yeah, maana yake wakati akiwa mdogo aweza akammeza mtu, lakini yani akishakuwa mkubwa kumeza mtu kwake ni kitu cha kawaida sana.
Sawa, ni siri gani ambazo watu wa kawaida labda wanakuwa hawazifahamu kuhusiana na chatu?
Ya, labda watu wengi sana kuhusiana na chatu, labda watu wengi sana kwenye tukisemea nyoka kama nyoka, watu wengi sana hawajui nyoka, lakini ukiangalia labda wanyama kama lion unakuta kila mtu anamjua, lakini yani ukiwafuatilia nyoka sana, utakuwa kwenye maisha yako umejifunza kitu kikubwa zaidi. Jamani, nyoka yani wana fact nyingi zaidi yani. Ndio maana unaambiwa labda ukienda labda katika Biblia, nyoka pia kwenye Biblia ameonyeshwa. Kuna historia pale kwenye bustani ya Eden pia nyoka jamani alikuwepo. Na nyoka jamani peaceful, ya hana shida kabisa yani. Ni kiumbe ambaye anakuwa na amani. Pia nyoka jamani hana shida na binadamu. Sisi ndo tunawafanya nyoka tunawaona kama maadui, lakini nyoka jamani wanatusaidia kwenye mazingira yetu. Maana yake wanatusaidia kubalance nature. Yeah.
Sawa, kwenye historia nadhani kipindi nakuwa niliambiwa kwamba nyoka anaweza akakaa na mtoto hapo, na by the way nyoka wanapenda watoto, asimfanye chochote. Hilo swala lina ukweli wote?
Yeah, hilo swala lina ukweli. Maana yake ili nyoka usikie labda amekubaiti, mpaka na wewe nyoka hawezi kusikia. Hawana nini? Hawana external ear. Lakini yani wao hawana masikio ya nje kama sisi. Isipokuwa nyoka anawezaje kunani communicate? Yeye anatumia vibration. Maana yake utakavyokuja hivi, yeye ndio hivyo anajua kabisa kuna mtu anakuja, anatumia vibration yani. Kwenye mwili wake huku chini ndo anatumia kama vibration. Pia nyoka jamani ana ulimi ambao unaitwa forked tongue. Ni ulimi ambao akiwa anautoa nje ndo anakusanya taarifa na unaona anauzungusha zungusha. Na hicho kitendo cha kuzungusha ulimi kinaitwa nini? Flickering. Maana yake anakuwa anakusanya taarifa. Kwa hiyo nyoka anaweza akatumia ulimi, pia anaweza akatumia vibration. Pia nyoka wana communicate kwa kutumia pheromone. Yeah.
Kwa hiyo hiyo story ya watoto na nyoka hiyo ni dhana tu ya watu au?
Yeah, nyoka unajua nini? Ili nyoka akubite. Unaona nyoka ukimwekea mtoto hapo hivi, wanaweza wakae hata masaa 2 bila kumgusa yule mtoto. Lakini wewe mzazi pale unavyokuja hivi, ile hofu tu ndio itasababisha yule mtoto ang'atwe na nyoka. Lakini labda wewe mzazi na ukaja labda una hofu yoyote, yani kwa watu kawaida. Maana yake wewe ukiingiza tu hofu, nyoka yeye mwenyewe ana detect kwa huyu tayari huyu mtu anataka labda kunishambulia.
Kunidhuru.
Kuna nzuri. Kwa hiyo naye anajitetea. Na nyoka jamani, hawa nyoka ambao wanakuwa na venom, anatumia venom kama defense mechanism ya kwake mwenyewe. Pia anaitumia hiyo venom kwenye kuulia. Yeah.
Sawa, kwa mfano sasa ndio umekutana na chatu ile macho kwa macho, kuna namna yoyote unaweza ukamkimbia?
Yeah, unaweza pia ukamkimbia, sema sasa inategemea na situation ikoje. Lakini ukisema ni kumkimbia kushinda naye uwezi. Kwa hiyo yani cases kama hiyo inaweza ikatokea, lakini inategemea pia na bahati yako wewe ikoje. Maana yake kama labda ameshiba, aweza akakukama, hawezi kukimbia sana. Lakini kama yuko free tu ana hajashiba sana, mwisho wa siku huwezi kumkimbia, maana anakimbia kuliko wewe. Yeah.
Sawa, kitu ambacho chatu anakiogopa zaidi ni kitu gani?
Yeah, chatu kweli kusema kweli chatu hamna kitu ambacho anakiogopa sana. Isipokuwa human being ndo anamuogopa, maana pia watu jamani wanaongoza kwa kuua wanyama. Kwa hiyo wanyama wengi sana pia wanayemuogopa sana ni binadamu, hamna kutoa labda wale nani, kuna wale wanyama ambao wao wanakuwa na predator ambao wanakutana labda kama wakina antelope wengi sana wanakuwa wao ndo labda wana wale predator wao kama lion ndo wanakuwa wanawaogopa, lakini ukishamtoa lion, mtu ambaye anakuja kwa pili ambaye anakuwa ni anatishia sana maisha ya wanyama ni binadamu. Binadamu ndo anaongoza sana kwa kuua, yani kuliko kitu chochote.
Binadamu sisi ni wanyama. Haya, sawa, shukrani sana. Natumai mtazamaji tayari umeshajua vitu vingi sana kuhusiana na chatu. Kwa hiyo kutana na chatu, ndugu yangu, sali sala zako za mwisho, lakini omba tu kwamba awe ameshiba. Shukrani sana, nipende kukushukuru pia kwa muda wako.
Asanteni jamani, karibuni jamani, hapa ndo Meserani. Ya, karibuni jamani, kuna vivutio vingi sana ambavyo vinapatikana hapa hivi. Kuna Masai Culture pia hapa hivi, kuna snake, kuna crocodile, kuna miti, kuna basi, kuna ndege, kuna kila kitu hapa hivi. Attraction yoyote ambayo unaitaka iko hapa hivi. Wakina tortoise, wakina turtles wako hapa jamani. Yeah. Na species za turtles ziko nyingi jamani. Na ukiangalia reptile ambaye anaishi muda mrefu zaidi ndo hao wakina tortoise. Kwa hiyo ukija hapa hivi unawapata, unajua historia yake, unaelezewa jinsi alivyo. Yeah.
Haya, asante.